يا رجائي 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 يا رجائي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Watukufu wapenzi watazamaji wa Africa TV Swahili, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tunamtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi kwa wenye kumshukuru Allah Jalla Jalaluhu alotuneemesha kwa neema mbalimbali, na yeye ndiye alotuneemesha kwa neema kubwa zaidi ambao ni neema ya Uislamu, aliyetujalia sisi kuwa miongoni mwa Waislamu, kuwa miongoni mwa wenye kuichagua risala ya haki, risala ya usawa itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa haki, risala walokuja nayo mitume wote alayhimussalamu ya uabudiwa wa Mungu mmoja. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ambaye ametukutanisha tena katika programu hii ili tuweze kuendelea na kule kuyadhukuru na kukumbushana mawili matatu katika faida za dunia yetu na akhira yetu, katika silsila ya maudhui yetu ambayo ni maudhui ya fiqhi dua au fikihi ya dua. Ndiyo mazungumzo ambayo tutaendelea kuduru ndani ya mazungumzo kama haya, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa yale ambayo tutakuwa ni wenye kuyazungumza na kuyasikia. Jambo la dua tumezungumza mengi siaba ambayo tumuomba Allah Jalla Jalalu atupe taufiki ya kule kuyafahamu na kufata yale tunayohimizwa na kujiweka mbali na yale ambayo tuwenye kukatazwa. Na mtazamaji mtukufu, miongoni mwa yale ambayo yanaonesha fadla ya dua na matukufu ya ibada kama hii ya mja kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuomba haja yake ni yale ambayo yamekuja katika neno lake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, lile ambalo amelitoa Imamu Tirmidhi, Mwenyezi Mungu amrehemu, na kina Ibn Majah, Ibn Hibani rahmatullah alaihim, na Imamu Hakim pia, Mwenyezi Mungu awarehemu. Na hadithi hii akasema ni hadithu Hasan al-Alama Albani.
Katika yale ambayo yanatuonesha fadla ya amali kama hii ni neno lake hili alayhi salatu wassalam, laisa shay'un akrama inda Allahi min ad-du'a, hakuna kitu ambacho ni kitukufu mno mbele ya Mwenyezi Mungu kushinda dua. Laisa shay'un akrama inda Allahi min ad-du'a, hakuna kitu ambacho ni kitukufu mno, kitu cha thamani mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushinda dua. Ndugu yangu mtazamaji mtukufu, wallahi neno hili ni kubwa la Mtume sallallahu alaihi wasallam linaloangazia ubora wa sharia zote alizotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alizotubainishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ubora wa sharia zote ni dua, ni mtu kumuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillahi, yatutosha sisi kwa dalala kama hii ala makanati dua, yenye kutuonesha lile daraja la dua, wa adhimi sha'nihi wa karamihi, na inayotuonesha ule ukubwa wa jambo hili la dua na ule utukufu wake inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annahu ibadatun adhima, kwamba dua ni ibada, tena ibada kubwa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ta'atun jalila, alafu dua ni taa iliyotukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laha sha'nuha, ina daraja lake, ina habari kubwa ibada kama hii. Walaha makanatuha, ina cheo chake ibada kubwa kama hii, cheo kilicho kikubwa kwa mujibu wa nususu mbalimbali ambazo tumeziangalia, nususu al-Qur'aniyya na za hadithi na maelezo ya wanavyuoni, Mwenyezi Mungu awarehemu. Wa huwa yadullu ala hubbillahi lidua, na ambalo laonesha wazi kule kupenda kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ino ibada ya dua, wa hubbihi lisamai duai da'in, na kule kupenda kwake Mwenyezi Mungu kusikiliza, kusikia dua ya wale wenye kuomba, wa munajatu annajin, na ule kuomba kule kunong'ona kwa wale almunajin, kwa wale wenye kunong'ona. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo analolipenda, mapenzi ambayo hayana kifano chake. Yule mja kule kukumbuka kwamba kunaye alomuumba, yule mja kukumbuka kwamba kunaye anayemiliki mkononi mwake kheri yake ya dunia na akhira, anayemiliki na shari yake, na kwamba kheri ile haifikiwi kwa safari, kheri ile haifikiwi kwa namna yoyote ile ila kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo wake na viganja vyake viwili kuvielekeza kwake Allah Tabaraka wa Taala, ndipo afikie katika kheri ile anayomuomba, anayoikimbilia kwa muumba wake Tabaraka wa Taala, na aweze yeye pia kuepushwa na ile shari ambayo amnyenyekea nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min fadli du'a fi sunna, na katika fadla ya dua, ubora wa amali ya dua, ukiangalia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ile ambao ameitoa Imamu al-Bukhari katika Al-Adab al-Mufrad, kina Ibn Hibban katika sahihi yake, Imamu Tabarani rahmatullah alayhi, na Imamu Albani akasema kwamba hadithi hii ni hadithi ambayo ni sahihi kama yalivyo katika sahiha yake. Asema mtukufu wa daraja wana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ajazu nasi man ajaza ani dua, mtu aloshindwa zaidi, mtu yule mpuzi kabisa na asomana ni yule mtu aloshindwa kuleta dua, ni yule mtu ambaye hana habari Na jambo la rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mtu alompuzi na aloshindwa kabisa ni yule ambaye ameshindwa na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Mtu yule ambaye hana wakati, hana nafasi, hana mahala pa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, huyu ndiye ajazu nasi, mtu yule aloshindwa zaidi, goigoi, mtu mjinga katika jamii. Mtu ambaye ashindwa kumuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa fi ghayati al-ajiz, yeye yuko katika upeo wa kushindwa, upeo wa ujinga, upeo wa ugoigoi. Liana dua ibadatun la tukallifu sahibaha juhdan, kwa kuwa dua kwanza yenyewe pamoja na matukufu yake na fadla ambayo imewekwa katika ibada hii, ni ibada isomkalifisha mtu, yule mtu mwenye kuifanya juhudi yoyote. Hakuna cha jasho, hakuna cha nguvu, hakuna cha safari. Fala tukalifhu taban wala nasaban, taaban wala nasaban, bimaana ile dua haimkalifishi yule Muislamu machovu ya sampuli yoyote, taabu kwamba ameomba dua sasa yuwaumwa na mikono ama yuwaumwa na kichwa ama yuwaumwa na tumbo ama mgongo umechoka kwa sababu ya kuomba dua. Angalia ibada zingine, mtu aweza kutoka kweli na machovu na akatoka hata na maumivu, labda ameswali usiku kisimamo kirefu, mtu huyo aweza kutoka kwenye swala ile na kwenye kisimamo kile akawa kweli ana machovu, na hata asubuhi penginepo akawa na maumivu hata kwa kule kusimama kwake. Aweza kuchoka mtu kwa ibada ya haji, aweza kuchoka mtu kwa amali nyingine yoyote ile, lakini dua pamoja na daraja kubwa aloliweka Mwenyezi Mungu juu ya ibada kama hii, lakini hakuijalia kuwa ni ibada ya machovu. Hakuijalia Allah tabaraka wa taala kuwa ni ibada ya machovu wala ya jasho wala ya maumivu ya sampuli yoyote. Yastatiu an yad'uwa wa huwa jalisun, kiasi kwamba mja yuwaweza kumuomba Mola wake subhanahu wa taala huku wamekaa. Umekaa na wafanya ibada hii. Haimlazimishi mtu kusimama, haimlazimishi mtu kusafiri, haimlazimishi mtu kulfa ya sampuli yoyote. Aweza kumwomba Mola wake jalisun. Mtazamaji mtukufu, tupate dakika mbili tatu inshallah, tupunge unyunyu, kisha tuwe pamoja tuweze kukamilisha mkao wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا